Vyama vyote viwili vipo katika mjadala mkubwa sana wa kuwa kwenye maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Yani kama unavyoambiwa, yani pandisha ama simamisha bendera ya kijani, yani huku ni kwa upande wa chama cha CCM, lakini pia pembeni yake kuna chama cha Chadema, yani ambapo kila mmoja anataka bendera iweze kusimama, lakini ukweli unaojua na ukweli uko wazi, bendera ipi iko juu ama bendera ipi iko na uzito ama ina ushawishi wananchi wengi, na ni wakati kabisa wa kuacha woga na kuangalia, je, ni chama gani ambacho kimekuwa kikikuvutia, lakini ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa sana katika moyo wako, lakini pia hata katika maendeleo. Bila shaka inajulikana, inafahamika, chama cha CCM kimekuwa all the best kwa miaka yote tokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani anaipa Tanzania kuipa uhuru 1961, of course ikiwa ni Independence Day. Bila shaka chama cha CCM kiliweza kusimama until 2024. Imepita miaka mingi sana na ni miaka mingi mno, yani kiasi kwamba ni almost more than 63 years, yani hapo nazungumzia miaka zaidi ya 63 imeweza kupita tokea Tanzania iweze kupata uhuru. Lakini unaonaje, bado ile nguvu ya chama cha CCM bado iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa uchaguzi mwakani tuache uoga, tuangalie kile chama ambacho kimeweza kubeba mzizi, lakini pia na msingi mzuri wa taifa letu la Tanzania kuendelea kuwa na amani. Kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.